Unatamani mwenzako pia afanikiwe? Unatamani mwenzako afanikiwe? Unatamani mwenzako yafikie hayo malengo? Kama unatamani, mshike mkono, mnyenyuka naye. Mshike mkono, nyenyuka naye. Hebu muombe mambo makubwa. Muombe jirani yako mambo makubwa. Umwambie tulia katika uwepo wa Mungu. Mungu anaenda kufanya. Acha kuwa na msongo wa mawazo. Acha kuwa na mawazo mengi. Mungu atafanya. Kwamba watoto wangu watasomaje? Nitajengaje nyumba? Nitapataje viwanja? Nitafanyaje? Kwa nini wana msongo? Tumeshaambiwa Mungu anataka tufanikiwe. Na kwa kuwa anataka tufanikiwe, anataka na afya zetu ziwe kamili. Kwa sababu hiyo, muombee rafiki yako bila wivu, bila kinyongo, ili Mungu amfikishe kwenye level anayotaka, aepukane na msongo wa mawazo. Tamka maneno hayo mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watoto wako tuko mahali hapa, tunahitaji kuona maisha yetu yanachanua, maisha yetu yanatoka, maisha yetu yanaenda, maisha yetu Bwana yanakaa sawa sawa. E Bwana, tubariki watoto wako. Kuna mahali tunatamani kupafikia, kuna mahali tunatamani tufike, tunatamani tusomeshe watoto, tunatamani Bwana tumiliki majengo, tumiliki usafiri, tumiliki vitu mbalimbali, tumiliki makampuni makubwa, tunahitaji mitaji. E Yesu, tutetee watoto wako. Akili zetu wakati mwingine zinakata tamaa, tunawaza kwamba Yesu umetuacha, tunawaza kwamba Yesu umetusahau, tunawaza mpaka tunaingia kwenye msongo wa mawazo. E Bwana, tusaidie watoto wako. Neema yako isipungue juu yetu, neema yako isipungue juu ya watu hawa wanaonisikiliza kwa njia ya mtandao, wajue ya kwamba Mungu wao uko hai, Mungu wao hujafa. Hata kama ndugu zao wamewakataa, hata kama wanaukoo wamewakataa, hata kama waliokuwa wanawasaidia wamewakataa, lakini wajue uko Mungu uliye hai, uko Mungu utakayechukua nafasi, uko Mungu utakayechukua nafasi ya kusomesha watoto wao, ya kusomesha ndugu zao, ya kuinua mitaji yao. Haleluya, Mungu wetu, kwa sababu hujawahi kutuacha. Wewe ni mtetezi wa maisha yetu. Oh, tunaungana na mtumishi wako aliyesema mtetezi wake uko hai, na sisi tunasema mtetezi wetu uko hai. Endelea kututetea watoto wako. Oh, haleluya. Twasema, twasema, twasema. Hebu chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako iambatanishe na maombi haya ambayo tumeyaomba. Chukua hiyo sadaka yako uiambatanishe na haya maombi tuliyokwenda kuomba, ili Mungu akajibu. Mtetezi wako yuko hai, mtetezi wako yuko hai, mtetezi wako hajakuacha. Hata kama ndugu zako wamekata tamaa, hawamekuahidi hawatakusaidia tena, wamekuahidi hawatakunyenyua tena, wamekuahidi hawatakuwa upande na wewe, mtetezi wako yuko hai. Chukua sadaka yako ipeleke kwa huyo mtetezi wako, ili atetee biashara yako, atetee familia yako, atetee masomo yako, atetee ofisi yako na kazi zako. Mtetezi wetu yuko hai, mtetezi wetu yuko hai. Ondoka na ujumbe huu kwamba mtetezi wako yuko hai. Mungu wetu Baba uliye mtetezi wetu, Mungu wetu uliye mtetezi wa maisha yetu, mtetezi wa sisi ambao tumekata tamaa, mtetezi wa sisi ambao msongo wa mawazo umeendelea kuharibu maisha yetu, mtetezi wetu uko hai. Tumezileta sadaka zetu kwako wewe uliye mtetezi wa maisha yetu, ukatubariki watoto wako. Zikubali sadaka hizi zikawe lango, zikawe ufunguo, zikawe mwanzo wa baraka, kwa sababu wewe ni mtetezi wetu. Sante kwa sababu unaenda kuzipokea. Kazikubali katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Amen.